Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as you approach 2027 general election, politics in Kenya it's getting more and more interesting, my people. Now Kenyans, tuliweza kuona the governor of Nairobi County, that is Johnson Sakaja, my people, aliweza kusign some deals wakuwa na Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people, in order at least aweze kusaidiwa pale Nairobi County, my people, kwa sababu ameshindwa sana na Nairobi County, my people. The other day kuliweza kupatikana floods pale Nairobi County, my people, kulikuwa na mavisanga ya floods pale Nairobi County, my people, lakini Johnson Sakaja, the governor of Nairobi, hakuna hatua yoyote, my people, aliweza kuchukua. Kazi yake ni kukuja tu na watu wake, eti yo majina za zile biashara ndio zimeharibiwa na nini na nini, my people, lakini hakuna kitu yoyote imeweza kufanyika hadi saa hii, my people. Wale watu ambao waliweza kuaga dunia wakati wa floods, my people, tumeweza kuona former governor of Nairobi, that is Mike Sonko, aliweza kuchukua watu wake akajitolea akalipa the mortuary nini nini, the casket bill, my people, kila kitu, my people, at least aweze kwenda kupumzisha familia, kwa sababu, my people, Johnson Sakaja hakuna kitu anafanya, my people. Now Kenyans, pale Senate today kulikuwa sijui wanaitanga ni assessment ama ni nini, my people. Johnson Sakaja alikuwa hapo, my people. Now the Senate, the chair, my people, now the clerk wote, my people, wakajua that Johnson Sakaja, my people, ofisi yake iko na seven advisors, my people, na kila mtu anatumia 200,000 kama salary per month, my people. Anatumia kila mtu 200,000 kama salary, my people. Hakuna gavana mwingine anakuanga na maadvisor wengi, my people, kama Johnson Sakaja, na hakuna kazi ambayo inafanyika pale Nairobi. Kazi yake tu ni kusaini madeals aweze kusaidiwa na Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people. So Kenyans, mnaona kwenye pesa zenu zinaendanga. The other day aliweza kupiga simu pale hivyo kwa Citizen TV live, akuwa matei ni nini, eti yo after amesikia vile akina amesikia vile pale hivyo Citizen TV watu wameinject sana hadi akaweza kupiga simu, my people. Lakini Kenyans, mambo imechemka, lazima tujue ukweli kwenye pesa inaenda, my people. Kama ufanyi kazi, kama unaibia tu wa Kenya, unafaa tu kuwa one term, lakini hawezi kuwa one term kwa sababu anasaidiwa na Kasongo, anasaidiwa na Raila Amolo Odinga, the late Raila Amolo Odinga, the other impeachment ambaye alikuwa anataka kuimpeachiwa, alikimbia pale hivyo kwa Raila Amolo Odinga kumwambia oh nini nini, na yeye Raila akaongea na watu wake, stories zikaisha. Hivyo Kenya kuna kwanga, my people, it politics. Yeah, subscribe, hit the notification button, my people, like this video and also leave opinion under the comment section below, au sio? Let's check this video, my people. Yeah, tuone vile mambo ilikuwa pale Senate live. Tupatane next time.
Every other docket where there is a CC and a chief officer, he's got 7 advisors to advise on things that would be handled by the substantive CCs and chief officers. So, sometimes you ask yourself, by the time someone decides to become a governor, they should understand the challenge that is before them, rather than, again, outsourcing their functions to advisors. It might look like a small infraction.
No, it's not small, Chair. In fact, if you conclude reading that paragraph, the advisors you spoke about, on average, each one of them earns 203,000, and therefore the extra advisors earned a total of 9.7 million Kenya shillings. This is not pocket change.